Sisi leo ujumbe wa bodi ya TBS tumekuja kutembelea kuona maendeleo ya jengo letu la TBS ili maendeleo ya jengo letu la TBS ili kuona na kujiridhisha kwamba mambo yanaenda kama tulivyokuwa tumepanga. Kwa hivyo tumekuja leo hapa board members pamoja na wafanyakazi wengine wa TBS hapa kuzungumza na mkandarasi na kuona, kutembelea jengo sehemu zote na kujua mipango inavyoendelea na kuona kama kwa tarehe ambazo tumepanga kweli tutahamia kwenye hili jengo au itakuwa bado tuna mambo mazito. Lakini kwa namna tulivyoingia na kutizama tumeridhika, tunaona kazi nzuri inaendelea. Sehemu nyingi tayari ziko katika hali ambayo inafurahisha. Kwa hivyo na tumepewa uthibitisho na wakandarasi wetu kwamba bado wako on schedule. Kwa hivyo sasa, tumefurahi hapa tulipo, na hiyo ndio ilikuwa dhumuni letu kubwa, kwa sababu siku zinakuja za kuhamia na lazima tuhakikishe kwamba mambo yanakwenda kama tulivyo. Kwa sababu hapa ni mji mkuu Dodoma. Kwa hivyo tukimaliza jengo hili kamilika, tutakuwa na maabara hapa, tutakuwa na wafanyakazi wetu wa kanda na watakuja hapa, na sisi wenyewe tutakuweko hapa. Kwa hivyo tunategemea kwamba hapa tutarahisisha mambo ya kutizama sampuli zote kutoka sehemu ya kati hapa yote tutaweza kuifanyia hapa. Mambo labda mazito zaidi tu ndo yanaweza kwenda Dar es Salaam, lakini mambo mengi tutayamalizia hapa hapa. Na malengo yetu ni kwamba tuwe na majengo kama haya kwenye nadhani zote tuwe na uwezo kama huu. Tumeanza na mji mkuu, lakini tutaendelea na Arusha, Mwanza, Mbeya na kwa hiyo itafanikisha kazi zetu, na nadhani kama tulivyoagizwa na serikali, sio lengo ndo kuweka mambo haya yaende vizuri zaidi.
Teknolojia mpya ambayo
Hapa teknolojia hapa, kwa sababu sasa hii si mwaka 2023, sio tukiingia hapa itakuwa 2024. Kwa hivyo hapa sasa tutakuwa zaidi mambo ya elektroniki na mambo ya kutumia hizi wireless na mambo namna hiyo, ndio itakuwa kazi sio kubwa, lakini lazima tujiunge na malebu ya Dar es Salaam na kanda nyingine zote. Kwa hivyo na kule tutapandisha pia uwezo wetu kwa kuweza kucommunicate ki style hiyo mpaka huku. Na hapa itakuwa most modern laboratory kwa TBS. Ndio lengo letu.
Na je, itapunguza tatizo hili kwa kiasi gani labda kabla?
Itapunguza sana, itapunguza sana kwa sababu tunategemea sio chini ya 50%, tutaongeza zaidi ya hapo kama 50% au zaidi, ili unajua watu wanasema sema juu ya kwamba tunachukua muda mrefu kuleta majibu na nini, lakini sasa kama sample itatoka hapa ipelekwe Dar es Salaam, sio ifanyiwe kazi irudi hapa, sehemu yote ile itakuwa hakuna. Sample inakuja hapa inafanywa inatoka majibu. Kwa hivyo itakuwa ni imecut ile time yote labda kwa nusu, ndio mategemeo yetu. Lakini so tuombe tu kwamba mambo yatakaa sawa kama tulivyopanga.